Majina naitwa Oriati Bin. Naona kama watu wawili kwa hii Kenya wanatupima. Two people. Two people are measuring our minds. Watu wawili wawezi tuamulia maisha venye tunaishi na venye tunafaa kuishi nchi yetu ya Kenya. Wawezi. Walitoa Rigathi Gachagua hapa juzi, wakamuimpeach. Kumbe tulikuwa tunadhani Rigathi Gachagua ndio mtu anazuia maendeleo ama development ya hii country kuendelea. Kumbe hata sio Rigathi Gachagua. Walikuwa wanatoa Rigathi Gachagua on their own interest, on their own benefit. Sasa ndio hiyo wanasema, Raila alisema ya kwamba kuna mkataba wamekata na William Samoei Ruto. Haujui ni mkataba ya kukuuza, haujui ni mkataba ya kukunyonya. We Mkenya uko hapo unashangilia, hey, hey, hey. Wakenya tunafaa kufocus na maisha yetu. Hii nitazidi kuambia, tunafaa kufocus na maisha yetu. Hao watu wametufungia kila mahali, wametufungia. Wametufungia kila mahali. Nasikia? Pale pale unadhani unaweza pata kidogo, haupati. So si tunataka kuambia hao watu hivi ya kwamba we are watching you. Tunawaangalia na tunawaona. Hatuwezi endelea hivi katika nchi yetu ya Kenya. Hatuwezi. Eti one person anatudecide maisha, one person, never. Hiyo agreement yenye wali agree na William Samoei Ruto, sisi tunajua it is a bad agreement. Agreement of looping our money, agreement of overtaxing Kenyans, it is bad agreement. Kwani Raila amekuwa kwa serikali ngapi? Raila amekuwa kwa serikali ngapi? 1992 watu waliuliwa. 2007 watu wakauliwa. 2013 watu wakauliwa. 2017 hivyo hivyo. Yani sijui kukufa kwa watu ni benefit kwake, sijui. Watu wameuliwa. Then unapata mavijana bado wanaenda pale KICC wanapiga kelele. Unapiga kelele, ukitoka hapo unaenda Kibera slums. Ukitoka hapo unaenda Kawangware. Ukitoka hapo unaenda Choka. Ukitoka hapo unaenda Mathare. Yeah, anaenda Karen. Wanaenda Lavington. Wanaenda Upper Hill. Itabidi tu focus na maisha yetu. Itabidi tuseme tukatae hao watu. Let us focus and let us deny these people. Me, I was once a supporter of Raila Amolo Odinga. I was once his supporter. Lakini kwa nini nimetoka? Kwa sababu nimeona huyu jamaa ni biashara. Anatupigia biashara, anaenda na biashara. Ya tupigani never. Atupigani. Alileta democracy is enough. Vitu amekula, pesa yenye shakula imelipishana na hiyo democracy alileta. Enough is enough. Enough is enough. Sisi hatutaki kujua ni nini walisign. Sisi chenye tunataka kujua ya kwamba Ruto anaenda home. Nyumbani, Ruto is going. We don't want to know, we don't want to care what the agreement is. What we want to care, what we know, Ruto is going home. Tumechoka. Tumechoka. Every 5 years kifo. Every election kifo. Maandamano. Kumbe maandamano ya kubenefit, ya kubargain kwa meza. Sisi tunatoka eti Raila ametuita maandamano, Raila anatupigania, kumbe hakuna. Alisema hapa anataka kuchukua maono ya wananchi. Hajachukua hata moja. Hajachukua. Sasa hiyo ndio maono yake. Mkataba yake na Ruto, hiyo ndio maono. Wakenya tu focus kabisa na tuangalie mbele. Kwanza nataka kuongea jamii yetu ya Wajaluo. Mufocus, muangalie mbele. Ya kwamba huyu mzee anawanyonya, anawatumia. Ashajua weakness yenu, weak point yenu ashajua ya kwamba munampenda kabisa. Raila ashajua ya kwamba watu from Luo Nyanza munampenda kabisa. In that chochote amesema ni hiyo ndio final na hiyo ndio kweli. Eti Baba is always right. Baba is always right with your life. Baba is right with your life. Baba is not right.
Sasa hiyo kitu inageuka, baba is not right. Things that is doing is going against our will, against our wishes. Baba is not right. Na mimi kama mutaki kufocus, mimi nitaenda mbele. Hata kama nitaenda peke yangu, mimi nitaenda. Nitaenda. Wale wenye watamuka, wale wenye watafunguka macho wafunguke. Wale wenye bado watabaki dal. Mungu amekupea macho uone, uoni. Mungu amekupea masikio usikie, usikii. Mdomo uongee, mapua upumue, uwezi hata pumua. Kama mutaki kwenda mbele, sauri yenu. Nishaongea. Nishasema. Raila anatutumia, ametutumia, tumechoka. Hii sio ile enzi zingine za kitambo ya kwamba sisi tunachukua tu direction yenye mtu amepeana, hata kama ni direction mbaya. Hata kama ni direction mbaya. Mimi two of my cousins walikufa. Two of my cousins died in Raila's demonstration. What did we gain? Nothing but tears. Nothing but tears. So we want to tell the people of Republic of Kenya, these two elephants are eating our money, are looping our country, and these people must go. Tushajua mtu anaenda, hatutaki kujua mtu anakuja. Hata ng'ombe anaweza kuja uongoze. Tunataka hata ng'ombe akuja uongoze, bora Ruto aende. Bora Ruto aende. Enough is enough. Enough is enough. Wajaluo mwache kutumika. Na mwache ukabila. Siasa mnapiga ya ukabila ni siasa mbaya sana. Siasa mbaya sana. Eti watu wa Gema, watu wa Mount Kenya. Sisi wote ni wa Kenya. Sisi wote tuko na shida moja. Sisi wote tunapigwa tax. Sisi wote jua inatuchapa hapa nje. So hiyo mambo yenye unapiga binadamu mwenzako kwa sababu ya siasa, those are the past. Hizo ni vitu za kitambo, hizo ni vitu mfai kufanya sahi. Sahi tunafaa kushikana na tuseme no to poverty, no to be used. Nasikia? Mtu asitumie mtu. Hao watu wao wako na watoto. Ruto si ako na Charlene Ruto. Ushaimuona Charlene Ruto eti ako kwa maandamano? Ushaiona Ida Odinga ako kwa maandamano? Ushaiona Winnie Odinga ako kwa maandamano? Raila Junior ushaiona kwa maandamano? Si wako? Si wanaishi? Na wewe? Mwache ujinga. Mimi nitazidi kuambia. Nitazidi kuambia munichukie, munipende, sitaki kupendwa. Final. Nitapendwa na Mungu. Mungu ndiye amejua mahali nikikufa atanieka. Ukiniua sahi juu ya Raila, kesho pia wewe utakufa. We sio mawe. Kila mtu atakufa kwa hii nchi. In this world, no one is permanent. No one. Once you are breathing, you will die. So if you kill Oria today, tomorrow you will die. So nataka kuambia wale mafans walikuwa wanasema nipeane namba yangu, mimi sina shida. Bora tu ujue ni nini unataka kwa maisha yako, bora tu umefocus, bora tu support unapeana ni support ya genuine. Mimi sina shida. So namba yangu ni 011 37 93 235. Hiyo ndio namba yangu. 011 37 93 235. Unaweza piga tuongee. Kama uko ng'ambo, WhatsApp tuongee. We are still Kenyans. We will still soldier on. We will still continue fighting for our rights. Mimi mamangu hawezi zaliwa akiwa maskini, akufe akiwa maskini. Mimi pia nikue maskini, nikufe nikiwa maskini juu ya mtu moja. Never. Mimi nishafunguka akili. Kama wewe hujajifunguka akili, sauri yako. Kama bado utatumika kurusha mawe, ndio rusha peke yako. Mimi siko hapo. Mimi nataka hata siku moja nikimbie na Prado, nikuwe na mansion yangu. Wewe kama ufocus, sauri yako. Asanteni sana. Subscribe, share, comment and like.